Vijana wa kiume mnaswali uchi, kwa nini mnavaa nguo fupi? Vijana watoto wa kiume nyinyi, kwa nini mnavaa nguo fupi? Mnaonyesha viuno, mnamwonyesha nani nyinyi? Unakuwa na taifa la wanaume wenye kuonyesha viuno, taifa la bolingo bolingo. Inatia aibu, inatia kichefuchefu. Ni aibu mwanamume kuonyesha nguo yako ya ndani. Mashosti barabarani wanaonyesha nguo za ndani na watoto wa kiume wanaonyesha nguo za ndani. Who is shosti? Shosti ni nani? Unakuwa na taifa la madude madude tu, na midude kama hii hii baadaye ndio inakuja kuwa viongozi wetu, alafu unapata viongozi mafala. Kama hamjaambiwa na si viongozi wa dini, muambiwe na nani? Sipo duniani kwa ajili ya kiki yako, hapana. Allah amenipa uhai na amenipa angalau kujua alifu, lazima niifikishe anavyotaka yeye, sivyo utakavyo wewe. Sihitaji kupigiwa kofi lako because hujanipa uhai. Ni aibu, inatia kichefuchefu, inatia hasira. Unaswali na mwanamume kiuno kinaonekana. Wanaume nyinyi madhalimu, unakuwa na mwanamume madayuth, mwanamume hadithi. Astaghfirullahi alazim. Kwani ukivaa suruali jeje nani atajua? Wamesikia siku ya kiyama kuna suruali ya seduce. Seduce me what I have. Jeje, sijui nini, chapa, sijui kwata, sijui vitu gani. Unaondoka na sanda yako wewe, hutaondoka na chochote. Watu wanakupeleka la ilaha illallah, la ilaha illallah. La, tena washikaji siku hizi mwanangu, wakikamata ile bodaboda wanaondoka nayo spidi, wanakutoa mapema. Wewe mwenyewe si uliwakimbiza wenzako baadaye mapema, nao wanakupeleka, unaondoka huna swala, ulikuwa unatembea uchi, kiuno wazi. Nakatiza Uhuru hapo, niko kwenye gari Uhuru Livingstone, anapita dada mmoja na mwanaume mmoja kutoka katika nchi moja, nchi nyingine za nchi. Namuuliza driver, hivi yule anajiona kavaa? Akasema yule kwao pale kavaa. Yaani kwanza alivyo, subhanallah, ni Mungu mwenyewe. Mashekhe, haya tuyaseme, tusiogope kusema. Uovu umekuwa mwingi. Acha kushughulika na shekhe mwenzako, shughulika na uovu, munkar umekuwa mwingi. Hali imekuwa mbaya, inatisha, uchafu umekuwa mwingi. Hapa juu nina swali. Adhuhuri ya leo, Ramadhani ya leo hii ya tarehe mnaiona, sio hapo tarehe ngapi? Maanake tarehe za Ramadhani ukitaja bifu, Waislamu walivyokuwa wanashughulika na vitu ambavyo ukitaja leo tarehe 11 mtu wa 12 ana mind. Ukitaja 12 mtu wa 11 ana mind. Sasa nawauliza Waislamu, mnaelekea wapi? Wote si mnakwenda kwa Allah? Allah atawahukumu, ataangalia nia zenu. Innamal a'malu binniyat. Kaeni pamoja Waislamu, muangalieni Allah na Rasul sallallahu alayhi wasallam. Watoto wa kiume mnavaa nguo fupi, shati fupi, na hawakawii kujitia kidole hiki kidole. Mara nyingi wanaingiza huku nyuma, alafu anavuta hivi kwa nyuma. Wallahi inasikitisha sana. Sasa Allah anasema rijalun, hawa ni wanamume, ni watu. Allah amewaita rijal, ni vidume hivi, hawa ni watu. La tulhihim tijara, hawashughulishwi na biashara. Watu wangapi wapo katika biashara hapo nje Kiblateni hawajaswali? Na ni Waislamu kweli si kweli? Na wenyewe wanasikia hapo nje. Kuna watu wameshughulika na biashara hawaswali. Kuna wengine wako kwenye maduka hapo Waislamu, wanamume kwa wanawake ni Waislamu hawaswali. Wengine wapo maofisini hawaswali. Wengine wanapitwa na swala bungeni, wabunge hawaswali. Wengine wanapita Maofisini, katika mawizara hawasali, katika mashule hawasali, na baadhi ya walimu wa shule za Kiislamu hawasali. Mimi ni Muislamu, ni mwalimu pale Mkojuni, walimu tunajuana, hawasali, hawasali kabisa. Halafu unatarajia hawa hawasali na wapo katika shule za Kiislamu wakutolee mtoto gani? Samaki akioza. Hii ni hatari, hatari. Muda wa sala shule za Kiislamu watoto bado wanapiga kelele madarasani. Msikiti huu, shule hii, walimu wapo wamebana suruali tu na mashati ya kubana tu, wako busy tu because mathematics, bookkeeping, biology, chemistry. Wanaangalia ufaulu wa NECTA, wanaangalia ufaulu wa NECTA, hawaangalii ufaulu wa imani. Mazezeta walimu hao. Rijalun la tulhihim tijara. Mungu anasema hawa ni watu hawashughulishwi na biashara. Allah akasema la tulhihim tijara wala bai'un, hawashughulishwi na kuuza wala kununua, an dhikrillah, na kumtaja Allah, wa iqami salah, wanashughulishwa na hawashughulishwi na kuto kusali, wa itai zaka, yakhafuna yauma. Kwa nini hawa kwa nini wanashughulika na kumtaja Allah? Ndugu zangu katika imani, dhikrullah, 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 tumtaje Allah sana. Nyiradi hazipo, tumepoteza nyiradi. Ukionekana unaleta nyiradi sana, unaonekana mtu umeishiwa. Wengine watakwambia huyo khurafi, wengine watakwambia huyu sijui hizbi, wengine watakwambia nani. Asrul jahiliya walladhi yaishu fihi jahili, ni asrul jahili. Tunaishi katika asrul jahili. Allah anasema wa iqami salah, na hawashughulishwi na kuto kusimamisha swala, wanasali. Wa itai zaka, na hawashughulishwi na kuto kutoa zaka. Ikifikia muda wa biashara yake, ana kiwango cha kutoa zaka, anafanya mahesabu, anatoa zaka. Yakhafuna yauma, haula yakhafuna yauma, hawa wanaogopa siku hiyo ni nani? Rijalun, ni Allah aliwataja. Yakhafuna yauma, wanaiogopa siku. Tataqallabu fihi alqulubu, nyoyo zitakuwa zinadoda doda, nyoyo zitakuwa zinatota tota. Wal absar, macho yatakuwa yanakodoka. Mtu akiwa na jambo linalomdhiki sana na limembana sana na limemnyima raha, hata akishika moyo hapa unasikia moyo unakwenda haraka, macho utayaona. Kuna watu wengine utamkuta kila wakati anajilambalamba mdomo tu, yani ala yauma tataqallabu fihi alqulub wal absar, siku ambayo nyoyo zitakuwa zinatota tota, zinapakatika pakatika. Kwa sababu ya nini? Wal absar, na macho yatakuwa yamekodoka. Kwa nini? Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, wanashughulika na kumtaja Allah na kusali na kutoa zaka, wanapofikia viwango wanaiogopea hii siku. Sababu yake ni nini? Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili Allah apate kuwalipa mema zaidi ya yale waliyoyafanya. Wayazidahum min fadlih, na Mwenyezi Mungu atawazidishia katika fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab, Allah anampa riziki ya mtakaye pasina hisab. Wallahu yarzuqu man yasha bighairi hisab. Ukienda katika Suratul Munafiqun, sura 66, samahani, sura 63 aya 9, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi mliomwamini Allah, la tulhikum, zisikupumbazeni, La tulhikum, zisikuzubaisheni. Kiswahili cha Kigoma, mtu wa Kigoma akwambia bwana, jamaa kazubaa sana huyu. Maana yake ni kwamba ameshangaa, ameshughulishwa, kapumbazishwa. La tulhikum, zisikuzubaisheni, zisikushughulisheni mali zenu na watoto wenu, an dhikrillah, mkasahau kumtaja Allah. Sura 63 aya 9. Ukienda katika Sura Al-Jumaa sura 62 aya 9, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, idha nudiya lis-salati min yaumil jumaa, patakapotolewa adhana ya siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, fanyeni haraka mkimbie mkamtaje Allah, wadharul bai'a, achaneni na biashara, wadharul bai'a, acheni ofisi, wadharul bai'a, acheni kazi zote, wadharul bai'a, acheni michezo yote, wadharul bai'a, acheni shughuli zote. Hii ni Qur'an. Qur'an. Ndugu zangu, katika hii aya hatutoki. Liyajziyahumullahu, subhanallah, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu yaf'aluna hadhihi alqurbat min at-tasbih wadh-dhikri wa ita'i az-zakah ma'a al-khawf min adhabi yawm al-qiyamah. Wanayafanya haya alqurbat, wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Hebu angalia, kuna watu mwezi huu wa Ramadhani wanashughulika kuwalisha watu, kuwafuturisha watu. Kuna mtu mwingine yeye uwezo wake tu ni kuwapa watu tende moja moja. Kuna mwingine shawafuturisha watu, kamtafuta mtu kampa sukari, ngano, tende, sijui mafuta, tambi, amemaliza. Kwa sababu gani? Yakhafuna yauma tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Min at-tasbih wadh-dhikr, kumsabihi Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Ama subhanallahi wa bihamdihi subhamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Wanashughulika na tasbihi, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Allah atawalipa matendo mema ambayo waliokuwa wameyafanya. Wayazidahum min fadli yujazihim bi ahsani al-a'mal, Allah atawalipa matendo mema. Wayudha'ifu lahum ma yasha, na Mwenyezi Mungu atawaongezea zaidi ya yale waliyoyafanya. Allah anasema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya mema atalipwa mfano wake mara 10. Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithu al-Quds, a'adadtu liibadi as-salihin. Mwenyezi Mungu katika hadithu al-Quds anasema a'adadtu liibadi as-salihin, nimewaandalia waja wangu wema walioishi na matendo mema wakafa na matendo mema, ma neema ambazo, ma starehe ambazo, la ain ra'at, jicho halijapata kuona, wala udhunun sami'at, sikio halijapata kusikia starehe hizo, wala khatar ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita katika moyo mwanadamu. Hiyo ni pepo hiyo. Ndugu zangu, peponi kuna raha. Ngoja tusome katika moja ya hadithi moja katika habari za pepo. Msikilize Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya starehe za pepo. An Jabir radhiyallahu anhu qala, Jabir anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa pepo watakula humo. Watu wa pepo watakula humo. Watakula nini? Omba ufe uende peponi. Na watu kuomba kufa wataki sasa. Wao wanataka pepo. Yaakulu ahlul jannati fiha, watu wa pepo watakula humo. Wayashrabu, na watakunywa humo. Wala yataghawwatun, watu wa peponi hawatokwenda haja kubwa. Umepata hiyo? Kwa hiyo peponi hakuna mizinga, hakuna gesi, Hakuna maji taka peponi. Wala yataghawatun, watu wa peponi hawatokwenda haja kubwa. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawatokuwa na makohozi. Wala yabulun, watu wa peponi hawatokuwa na haja ndogo. Walakin, lakini hao watu wa peponi, taamuhum, chakula chao, dhalika, kile walichokila, jusha, watatoa mbweu. Ile harufu si mtu akila maharagi inatoa maharagi, akila pweza inatoa pweza, vitunguu inatoa vitunguu, ukinywa maziwa ngamia inatoa maziwa ngamia, ukinywa mwengo inatoa harufu ya mwengo. Lakini watu wa peponi jusha watatoa karashi miski, itapita kama vile perfume ya miski. Mtu wa peponi akitoa basi miski tu. Kwa hiyo mwengo wote na maharagi yote, vitunguu saumu, maji, vyote huku duniani, sehemu chafu chafu. Sasa Mtume akasema yulhamuna tasbiha watakbira, watu wa peponi watapewa wepesi wa kusema subhanallah na kusema Allahu akbar, kama yulhamuna nafasa, kama vile wanavyopewa wepesi watu kupumua. Si mnaona hapa tulipo sote si tunapumua? Kila mtu anayepumua hapa anatumia nguvu. Anayempa uwezo wa kupumua bila gharama yoyote ni nani? Nani? Allah. Sio barakoa, sio barakoa, sio Marekani. Anayempa mtu uwezo wa kupumua sio Marekani, sio Mrusi, sio Mwingereza, sio Mfaransa, sio Muitali, sio Mjerumani, sio chakula, sio mazingira mazuri, sio utajiri, sio gym, sio ustar, sio ushosti, ni Allah. Angalia hapa tunavyopumua hapa. Hebu hapa wakati nazungumza habari ya kupumua, hebu jiangalie, unatumia nguvu yoyote? Sasa huyu ambaye anayekupa uwezo wa kupumua bila wewe kutoa gharama yoyote yule ni Allah. Kwa nini unamwacha? Sasa Mtume anasema yulhamuna tasbiha, rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu fi sifati aljanna, hadithi 2835 katika Sahih Muslim. Hadithi nyingine hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Jabir anasema awwal zumratin yadkhuluna aljannata ala surati alqamar, kundi la kwanza kuingia peponi, kundi la kwanza kuingia peponi ala surati alqamar, watakuwa na nyuso kama mwezi. Kundi la kwanza kuingia peponi watakuwa na nyuso, yani nyuso zao zitakuwa zinang'aa kama mwezi. Sote hapa tunaonekana kila mtu ana rangi yake. Kuna Wasukuma humu, kuna Wanyamwezi, kuna Waha, kuna Wamanyema, kuna Wachaga, kuna Wamatumbi, kuna Waarabu, kuna Wasomali. Kila mtu ana rangi yake. Sawa? Hapa duniani kuna watu wengine weusi kama kidongo cha lami, si ndio? Na kuna watu wengine hapa ni weupe, yani anakuwa ni Mwarabu Mwarabu. Kuna mwingine anakuwa ni Muhindi Muhindi, mwingine anakuwa ni Msomali Msomali, mwingine anakuwa Mnyamwezi Mnyamwezi. Sawa? Sasa Allah anasema Lailatul Badr watakuwa wanang'aa kama mwezi wa tarehe 15 14. Thumma alladhina yalunahum, kisha kundi litakalofuatia la pili, ala ashaddi kawkabin durriyi fi samaa idaa, kundi la pili watakaoingia peponi watakuwa wanang'aa kama ile nyota. Kuna nyota fulani huwa inang'aa sana. Mtume akasema hawa watu la yabuluna, watu wa peponi hawaendi haja ndogo. Wala yataghawatun, watu wa peponi hawaendi haja kubwa. Wala yatfulun, watu wa peponi hawana mate na hawatemi mate. Wala yamtakhitun, watu wa peponi hawana makohozi. Kwa hiyo hakuna kifua kikuu. Kifua kikuu mwisho wake duniani. Azwaj, Mtume akasema amshatuhum, vichanio vya watu wa peponi, vichanio vya watu wa peponi, subhanallah, adhahab, vimetengenezwa kwa dhahabu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Unachania kitana cha dhahabu hapa duniani. Ukichania kitana cha dhahabu watu wakakujua, si watu watacomment? Hao wanasemaje? Watacomment. Mtu tu akipita na gari ya milioni 200 wasema bana umekiona chuma hicho? Watu wengine bana hizi hela sio watu wengine wanazipata wapi? Sio inakuwa kwaje? My friend, my brother, mind your business. It's not your business. Acha roho mbaya.
Acha roho mbaya. Kuna mtu ana simu ya milioni 2.5, simu milioni 2.5. Mungu kampa, tuwe tosheka na kiswaswadu. Sawa? Mungu kampa, wewe tosheka na hiki tu kiswaswadu. Na kuna watu Mungu amesha maisha yao ni kiswaswadu tu, hana uwezo wa hii smartphone na hampi kiswaswadu tu, tosheka nacho. Sasa Mtume akasema warashuhumul miski, harufu yao ya kuwapani vikwapa vya watu wa peponi ni miski. Wa majamiruhumul uluwa, viotezo vyao peponi vitakuwa vimetengenezwa kutokana na aina ya muudi. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mara ya kwanza anaingia Madina mwaka wa 91, 1991 mwezi wa 9, Ijumaa ya kwanza na swali Madina. Kila siku ya Ijumaa msikiti wa Madina ni sunna hiyo. Yupo mtu ameajiriwa na serikali ya Saudia, ana kiotezo kikubwa kimewekwa al-ud na miski, anatembea katika eneo lile karibu na Raudha, watu wanapata harufu nzuri, raha. Kwa nini? Kila mtu anakuja msikitini na harufu yake. Kuna wengine wanakuja na harufu ya fegi, mwingine anakuja na harufu ya pariki, mwingine anakuja na harufu ya ugoro, mwingine anakuja na harufu ya mirungi. Kuna wengine wamekula hawajanawa kwa sabuni, anatoa shombo. Kuna wengine wanakuja na harufu ya kipapai kipapai kwa pani, inapulizwa. Hiyo ndio hikma yake. Sasa Mtume akasema azwajuhum, wake zao hao watu wa peponi, alhurul ain, ni mahurul ain, wazuri wazuri, la ilaha illa Allah, wazuri. Hey, hatari mwanangu, hatari. Suratul Rahman, Allah anawasifia mahurul ain, wanawake wa peponi. Lam yatmithhunna insun wala jan fabi ayyi alai rabbikuma tukadhiban. Lam yatmithhunna insun wala jan, hawajapata hata kuguswa, kusogelewa, kupapaswa na jini wala mwanadamu. Wako freshi, wanawasubiri watu hapo. Kuna vidume vipo hapo na vingine vishatangulia. Mahurul ain, ili uwapate hawa, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un. Tumeelewana? Turudi kule, Mtume akasema ala khalqi rajulin wahidin, hawa mahurul ain watakuwa wana maumbile ya mwanadamu mmoja. Ala surat abihim Adam, watakuwa na umbile la baba yao Adam. Situna dhira'an fi sama, wanawake wa peponi urefu wao ni kwenda dhiraa 60 juu, alafu mume juu dhiraa 60, mke dhiraa 60. Angalia hiyo mechi mwanangu, fainali bomba hiyo, na kombe liko hapo. Alafu zawadi, unajua dola ngapi? Zawadi milioni 800. Kidume kimekwenda juu dhiraa 60, dada dhiraa 60. Angalia hayo mapambano huko peponi. Maana yake ni kwamba watu wafupi peponi marufuku. Ala, mnasemaje? Watanyooshwa huku huku kaburini. Kuna watu wafupi ni watu wema, akifika kaburini tu huyo anakuwa tall, na kama Mungu akimrudisha hapa akarudi kwao, wote wanamkimbia. Kaja jini, kumbe kaja ndugu yao. Riwayatin lil-Bukhari wa Muslim, aniyatuhum fiha, vyombo vyao vya kutumia na kulia na kunywea peponi, adhahabu, ni vya dhahabu, kijiko dhahabu, glasi dhahabu, sahani dhahabu, kikombe dhahabu, kisosi dhahabu. Subhanallah. Mtume akasema warashuhum fiha almisk walikulli minhum wahidin minhum zawjatan, kila mwanamume mmoja atakuwa na wake hawa. Watu wa Kigoma wanasema atakuwa na wake hee, si ndio? Atakuwa na wake hee.
Yani hawa wawili wanawake. Hee ni harfu min hurufi tawkid kwa watu wa Kigoma. Hee, ata zaujatani, atakuwa na wake wawili. Yura mukhu suqihima min warai lahmi min alhusn, yani utaona yani miguu yao ilivyokuwa mizuri myeupe, mpaka unaona ndani ya mfupa ile damu na ile supu ya ndani ya mifupa inavyotembea. Kitu hicho la ikhtilafa bainahum wala tabaghudha, peponi hamna bifu, wala tabaghudha, peponi hamna mashonde. Qulubuhum qalbu rajulin wahidin, moyo wa watu wa peponi utakuwa ni wa mtu huyo. Yusabbihuna Allaha bukratan wa ashiyan, watakuwa wanamtaja Allah asubuhi na jioni. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tumeelewana ndugu zangu? Mtume, hiyo hadithi rawahu al-Bukhari fi kitabi Badi al-Khalq babu ma jaa fi sifati al-janna wa fi kitabi al-Anbiya babu khalqi Adam wa dhurriyyatihi, hadithi ya 230 232, wa Muslim fi kitabi al-Janna babu awwal zumratin tadkhulu al-janna, hadithi 2834 na hadithi ya 15. Ndugu zangu, maskini wa peponi ni nani? Yani huyo tunasema ndio anakaa Tandale ama anakaa Mbagala, yani ndio mpagaji ana chumba hiki. Huyu ndio maskini wa peponi, yani tuseme ana chumba kimoja. Maskini wa peponi hapa ni mtu wa kawaida, lakini huyu maskini peponi, msikilize. Wa anil Mughira ibn Shu'ba an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema saala Musa sallallahu alayhi wasallam rabbahu, Mtume Musa alimuuliza Mungu, ma adna ahli aljanna manzila, ni yupi atakayekuwa na daraja ya chini, nyumba za chini, hadhi za chini katika watu wa peponi? Yani huyu atakuwa ni wa mtu wa chini sana, yani wa chini, yani ni maskini, yani mtu wa peponi maskini ni yupi? Mtume akasema, Allah akamjibu, wa rajulun yaji'u ba'da ma udkhila ahlul jannati aljanna, ni mtu atakayeletwa peponi, watu wa peponi wameshaingizwa wote, analetwa yeye peponi. Fayuqalu lahu, anaambiwa udkhul, ingia peponi. Fayaqulu, anasema ay rabbi, Mungu wangu, kaifa waqad nazala an-nasu manazilahum, mimi nitaingiaje? Watu wote wameshajaa, kila mtu ana nyumba yake, mimi nitaingiaje? Yani watu wote wameshaingia peponi, ndio analetwa, anaambiwa ingia sasa. Mungu, mimi nitaingia wapi? Kila mtu tayari ana nyumba yake. Wa akhadhu akhadhatihim, na wameshachukua haki zao. Fayuqalu lahu, ataulizwa na Mwenyezi Mungu, atardha an yakuna laka mithlu mulki malikin min muluki dunya, je, unaridhia nikupe hadhi, nyumba, nafasi kama mfalme katika viongozi wa dunia, kama raisi katika maraisi wa dunia? Fayaqul, yule bana atasema radhitu, nimeridhia. Fayaqul, Mwenyezi Mungu atamwambia laka dhalika wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu wa mithluhu, chukua hii na mfano wake, mfano wake, mfano wake, mfano wake, mfano wake. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana atakuwa na ardhi kubwa sana, na usishangae maskini peponi akawa Dar es Salaam yote ni yake. Sasa Dar es Salaam yote unaambiwa ni yako, unafanya nini? Eti unaishi vipi? Dar es Salaam yote yako, halafu haufi. Peponi hamna kufa hivyo, hufi, huugui, halafu peponi hakuna wanga. Si mnajua peponi hakuna wanga, wanga wote motoni. Allahumma kafa ametubu, lakini kama amekufa ni mwanga fi nari jahannam, sababu ni mushrik. Ndugu zangu, hadithi ya mwisho, watu wa peponi kuna siku watakuwa wanatoka kwa wiki, wanakwenda out. Watu wa peponi kwa wiki watakuwa wanatoka out. Si mnajua maana ya out eh? Yaani kwa mfano kuna baadhi ya wenzetu wa Tanzania wenzetu, Mungu amewapa neema, ni Waislamu au si Waislamu, Mungu amewapa riziki. Wewe usimind, Mungu kampa.
Kuna siku anaamua tu, anaamua kwenda kula chakula na familia yake Serena. Sasa angalia atakula milioni ngapi? It's not your business. Au sio? Haikuhusu. Bwana anakwenda kula Serena, acha roho mbaya. Mungu kakubana wewe alafu akamnyoshea huyu. Si ndivyo ilivyo? Kama vile kuna watu wengine duniani sisi ni wafupi, kuna wengine ni warefu. Wewe hata ukivaa viatu kama viti lakini utakuwa mfupi tu. Chukua, unaona misafu hiyo? Unajua kuna watu wengine hawaifikii hapo. Tuko humu msikitini. Msiende mbali. Mnaiona hii? Si kuna watu wengine hawafikii hapo. Lakini kuna mtu mwingine anakwenda anachukua tu kama vile anachukua. Kuna mtu mwingine anambia, "Eh bwana, nichukulie msahafu bwana." Sababu akisimama hapo watu watagundua kwamba kumbe jamaa afikii. Maana atakuwa anafanya hivi. Sasa ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Sasa sikiliza. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah qala inna fil jannati suqan, hakika peponi kuna soko, gulio, marikiti. Sokoni kuna gulio, kuna soko peponi. Si hapa kuna soko la Kariakoo, kuna soko la Ilala, la Temeke, la Tandika, sijui la wapi. Inna fil jannati, Mombasa kuna soko la Mwembe Tayari, kuna soko la marikiti pale njia kwenda bondeni Digorodi. Anasema inna fil jannati suqa. Nairobi kuna Isli. Soko gani lile linaitwa?
Garissa Lodge.
Eh?
Garissa Lodge.
Garissa Lodge. Alafu kuna Kariakoo, sio? Alafu kuna Kariobangi. Kuna Kariobangi. Ni majina tu hayo. Sawa. Alafu kule kwa wakabaji sana. Chini kule kunaitwaje kule? Karibu na Isli. Mathare. Kuna kabali Mathare. Mathare mpaka ukipigwa kabali akikuachia, kalu watu wanaandaa sanda. Hatari Mathare. We, chezea sehemu zote Nairobi lakini Mathare sijui siku hizi. Sasa Mtume anasema inna fil jannati suqa, hakika peponi kuna soko. Peponi kuna soko. Yatunaha kulla jumaa, watu wa peponi watakuwa wanakwenda sokoni kila Ijumaa. Kila Ijumaa. Ijumaa ya mwezi gani? Ya mwaka gani? Allahu a'lam, sina dalili. Mmenielewa? Mmenielewa jamani? Kila Ijumaa watakuwa wanakwenda sokoni. Wakifika kule sokoni, fatahubu rihu shamal, watavumiwa na upepo kutoka katika kaskazini. Wakifika tu pale sokoni, unakuja upepo kutoka kaskazini. Fatahthu fi wujuhihim, unaomwagia katika nyuso zao, wa thiyabihim, na nguo zao, kama vile vumbi. Ule upepo utakuwa unapiga usoni na nguo zitakuwa zinapeperuka namna hii. Sasa ule upepo ukiwavumia, fayazdaduna husnan wa jamala, wanakuwa na maumbile mazuri na wanakuwa wazuri tofauti na vile walivyotoka peponi. Yani vile walivyokuwa peponi wanabadilishwa, wanakuwa wazuri. Fayarjiuna ila ahlihim, kisha wanarudi kwa wake zao peponi. Wanatoka sokoni hapo. Fayarjiuna ila ahlihim, wanarudi kwa wake zao peponi. Waqad izdadu husnan wa jamala, wale wanamume wamekuwa wazuri. Ina maana wamepelekwa wapi? Saluni. Chukua mfano kama vile saluni. Fayaqulu lahum ahluhum, wake zao watawauliza waume zao, wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala, wallahi imekuwa wazuri sana. Baba watoto imekuwa wazuri sana, imekuwaje? Fayaqulun, na wanamume nao wanawakuta wake zao wamebadilika. Wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala, na nyinyi wake zetu baada si kuondoka, mimi sikukuacha hivi, mbona mke wangu umekuwa mzuri sana. Kazi inaendelea, kazi iendelee, peponi inaendelea. Rawahu nani? Rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu fi suq aljanna, hadithi 2833. Ndugu zangu, peponi kuzuri. Tunakwendaje? Rijalun la tulhihim tijaratu wala bay'un an dhikrillah. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo peponi watu tutakwenda kwa matendo mema.
Je, mkeo anakuwa wapi? Kenda peponi na umekwenda motoni, inakuwaje? Hayakuhusu. Wengine watachukua ule mzigo. Ndio maana katika Qur'an kuna sura inaitwa Sura Taghabun. Wanaume wenzangu, mmenielewa? Mmenielewa? Wale mlioa, sio wale ambao bado mnalala na boxer, wale mliooa, mmenielewa? Unakufa umekwenda motoni, mkeo anakwenda peponi, mzigo unachukuliwa na wengine, na sio yule wa duniani tena. We hey, hatari hatari. Mwanaume anakwenda peponi, mwanamke anakwenda peponi, mwanamume anachukua mwingine kule. Ndiyo maana mtu anapokuwa inapelekwa jeneza lake, linapokuwa linapelekwa jeneza lake mwanadamu akiwa ni mtu mwema, wakati jeneza limewekwa hapa, kama ni mtu mwema, yule maiti huwa anawaambia wale waliombeba, qaddimuni qaddimuni, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, mnanichelewesha, kwa sababu tayari wakezi wako njiani, baba watoto, baba watoto, karibu karibu karibu, yani mambo yashaandaliwa. Anakwenda reception ya peponi, kaburini pale reception, kwa sababu watu walioko kaburini pale wako reception pale, wako reception, wamejipanga, wanampokea. Na ndiyo maana Mtume katika hadithi nyingine, mwanamume mwema ni mtu wa peponi kama mkewe akimkera. Wale wanawake wa peponi huwa wanaambia, we mkere tu, ipo siku atakukimbia utaona, alafu utampata wapi? Sasa kama ni mtu mwovu, kafa hasali, kafa ni mtu wa hip hop, kafa ni mtu wa bolingo bolingo, kafa ni mtu wa kigoma cha Uruguay, kafa ni mtu wa kiduku, kafa ni mtu kigoma cha Buza kile, kafa ni mtu wa kigoma cha upako. Unakijua kigoma cha upako? Inapigwa ile ngoma, mtoto wa kike anacheza, amevaa dera limeloweshwa au kanga imeloweshwa maji huku nyuma, anatunzwa pesa katikati ya makalio. Dar es Salaam inafanyika haifanyiki? Na kuulizeni, inafanyika haifanyiki? Si tunaona? Si hivyo tu, kwenye madaladala harusi wanapokwenda akina mama, si wanatoa makalio kwenye dirisha? Ni kweli si kweli? Swali linakuja, ni kweli hata Ibilisi alishawahi kufanya vile? Ndio maana siku ya Kiyama Ibilisi atakapopigwa kabali, sasa anapelekwa motoni, mwenyewe atasema inni akhafu Allah, mimi mwenyewe nilikuwa nakuogopa wewe Mungu, mimi mwenyewe shauri yao. Mnajua siku ya Kiyama Ibilisi atachomoa, atachomoa, na kuchomoa kwake hakusaidii, ni mtu wa motoni tu, kiumbe wa motoni. Lakini anasema shauri yako mwenyewe, mimi mwenyewe nilikuwa namuogopa Mungu, nilikuwa namuogopa Mungu, huko amekaliwa hapo. Sasa hizo ngoma, ngoma hatari. Hivi mna habari Dar es Salaam hii kuna wanamume wananyolewa nywele za sehemu za siri na wanawake, na wanawake wananyolewa nywele za sehemu za siri na wanaume? What is the next? Famadha ba'da dhalik? Ndugu zangu, hatari, hatari, ni hatari. Katika European country, nchi za Ulaya, mwanamume anamkodisha mwanamume mwenzie, anamuingilia mkewe, yeye anakaa na enjoy tu, anaona raha, alafu na yeye ndo anapata hamu, anamuingilia mkewe. European country, mihanithi mingi sana kule. Kila mtu anasema Ulaya, Ulaya, kweli Ulaya, lakini mihanithi mingi, midayuthi mingi kule. Na kuna kitu wanakiita Ulaya break. Wazungu kuna kitu wanakiita break. Huyu ni mume na huyu ni mke, wanapeana mapumziko kama miezi mitatu, minne, mitano, sita. Yule mkewe anatafuta mwanaume mwingine, anambandua, na huyu naye mwanamume anabandua huku, halafu baadaye wanakutana. Kwa hiyo mwanamke yule kule alikobanduliwa anapata mtoto, Sio tatizo. Hawa watu ni madayuth, na sababu yake ni nini? Kula nguruwe. Ndio maana tumekatazwa kula nguruwe. Nguruwe ni mnyama anayeua utu. Utu. Katika ndege ambao hawapendi kuchangia wake ni njiwa. Njiwa hapendi kuchangia mke na njiwa mwingine, watauana na haitokei njiwa. Rejea kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawanul Kubra ya Imam Dumair katika babul hamamat au hamama. Sasa haya yote ni madhambi tunayafanya sisi. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Allah atufutie madhambi yetu. Allah atupe kheri katika nchi yetu, atupe amani na utulivu katika nchi yetu, atupe baraka katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu alete kheri na baraka katika nchi jirani. Kuna wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo katika vyombo vya usafiri, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanatoa khairat, wanajenga misikiti, wanasimamia kazi za Mwenyezi Mungu, wanasimamia madaris, wanasimamia taasisi za Kiislamu, wanasimamia kitabu Allah, Allah awape afya njema, awaongezee baraka katika umri wao, awaongezee baraka katika umri wao. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna mashekhe ambao ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa, maimamu wengine ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna waadhini wengine ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Kuna walimu wa Qur'ani, Allah ni wagonjwa, Allah awape afya njema. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.